Matokeo yake wote hutoza ada, tozo, ushuru kwenye chanzo kimoja na walipa kodi wale wale, na hivyo kusababisha kero, usumbufu na gharama kubwa kwa wahusika, hadi wengine wanaona bora kupenyeza rupia ili kuondoa udhia. Nne, Mheshimiwa Rais, bado hakuna utaratibu kamilifu jumuishi. Sisi tunapenda kusema 360 degrees. Hakuna utaratibu kamilifu na jumuishi wa kuwatambua, kuwalea na kuwakuza wajasiriamali wadogo na wote wanaoanza biashara mpya. Jambo hili ni kilio kikubwa sana cha wananchi kote tulikopita na hasa vijana kwa siku nyingi. Jambo hili liko kwenye matamko mengi ya Chama cha Mapinduzi na serikali. Lakini kwenye hili, Mheshimiwa Rais, kauli si mali. Tujiulize ni kwa nini bado wananchi wanalalamika. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wenzangu tunakuomba sana usije ukamaliza muda wako wa uongozi bila kuwaachia Watanzania mfumo timilifu, kamilifu, jumuishi 360 degrees wa ecosystem ya kuwatambua, kuwalea na kuwakuza wajasiriamali wadogo wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ukifanikiwa, ajenda ya uchumi shirikishi itatimia na hao watakuwa na mchango mkubwa sana katika mapato ya taifa huko tuendako. Ukifanikiwa, Mheshimiwa Rais, vijana wa Tanzania watakukumbuka daima na tumekuandalia mapendekezo. Tano, Mheshimiwa Rais, ukusanyaji wa mapato ya kodi ikilinganishwa na ukubwa wa uchumi na ukuaji wake bado uko chini ya wastani wa asilimia 16 kwa nchi za SADC na chini ya lengo linalotakiwa la asilimia zaidi ya 20 ili kufikia malengo ya Dira ya Maendeleo 2050. Sita, wigo wa kodi na walipa kodi bado ni mdogo. Kwa hiyo wachache walio katika mfumo rasmi hubeba mzigo mkubwa wa kodi na kuwaacha wengine wengi wenye shughuli za kuingiza vipato walio kwenye mfumo usio rasmi. Saba, vipo bado vikwazo vingi kwenye urasimishaji wa biashara, ikiwemo mchakato mrefu wenye gharama kubwa na usumbufu pale mtu anapotaka kurasimisha biashara yake, ikiwemo wakati mwingine kudaiwa kodi, ushuru na tozo hata kabla hajapata chochote. Pamoja na kwamba wengine waliorasimisha wanajuta, wengine wametuambia wanajuta kwa kurasimisha, lakini hakuna popote tulipoenda nchi hii wananchi wakasema hawataki kurasimisha biashara zao, wala wakasema hawataki kulipa kodi. Wanachokuomba Mheshimiwa Rais ni kuwa na utaratibu ambao ni rahisi, wa wazi na wa haki, na kisha waridhike na jinsi serikali inavyotumia mapato. Nane, pamoja na ongezeko kubwa tena kwa kasi la wananchi kufanya miamala mbalimbali kupitia mitandao ya kidijiti, bado matumizi ya fedha taslimu ni makubwa. Wananchi wameonyesha wako tayari kwa uchumi ambao kwa kiwango kikubwa hautegemei fedha taslimu, yani cashless. Lakini serikali inatazamiwa sasa ifanye kazi ya ziada kuweka mazingira bora na wezeshi ili kuongeza kasi ya mabadiliko hayo. Tisa, Mheshimiwa Rais, mifumo ya TEHAMA katika usimamizi wa kodi imeboreshwa kwa kuanzishwa mifumo mipya ikiwepo TANSIS, IDRAS, TAUSI, GPG na kadhalika. Kinachotakiwa sasa ni mifumo hiyo kuondoka kwenye silos na kusomana vizuri, yani seamless integration, sambamba na kuwa na program tumizi, yani app zilizo rahisi na rafiki ili kuwezesha walipa kodi hasa wafanyabiashara wadogo kuzitumia. 10, matumizi ya risiti za EFD bado ni madogo na ni muhimu kutafuta njia za nyongeza za kuongeza risiti zinazotambuliwa na TRA. 10, hakuna sera na sheria mahususi za kodi ambayo inatoa mwongozo wa uandaaji, maboresho na uwekezaji wa malengo endelevu ya mfumo wa kodi nchi nzima kwenye sekta zote na ngazi zote. Sera na sheria mahususi ya kodi itasaidia kuimarisha uwazi, usawa, uhakika, kutabirika na kuweka mipaka ya utozaji kodi baina ya serikali kuu, mamlaka za serikali za mitaa na taasisi za udhibiti. Kuna mbili, baadhi ya sheria za kodi zimepitwa na wakati na haziendani na mabadiliko ya kiuchumi na kiteknolojia ya sasa na huko tuendako.
13, bado lipo tatizo la upungufu wa mtazamo, yani mindset, maadili na weledi kwa baadhi ya wakadiriaji na wakusanyaji wa mapato ya serikali, jambo linalosababisha malalamiko na tuhuma za kila aina. Na 14, elimu ya fedha na elimu ya kodi bado ni ndogo miongoni mwa jamii, ikiwemo wafanyabiashara wasio na uwezo wa kuajiri wahasibu na wakaguzi wa mahesabu ya serikali. Mheshimiwa Rais, naomba nikupitishe kwenye muhtasari wa mapendekezo. Ili kukabiliana na hayo niliyoyataja na mengine mengi, tunayo heshima kuwasilisha kwako mapendekezo 284 yanayotarajiwa kuleta mageuzi makubwa katika mfumo wa kodi nchini. Naona wanacheka, narudia 284 yanayotarajiwa kuleta mageuzi makubwa katika mfumo wa kodi nchini. Na tumeweka katika makundi saba yafuatayo. Kuna mapendekezo 146 kuhusu sera na sheria, mapendekezo 41 kuhusu mifumo ya tehama, 30 kuhusu mambo ya kiutawala, 25 kuhusu urasimishaji na upanuzi wa wigo wa kodi, 15 kuhusu mazingira ya uwekezaji na biashara, 14 kuhusu utatuzi wa migogoro ya kodi na 13 muundo na mfumo wa usimamizi wa kodi. Mheshimiwa Rais, mapendekezo ni mengi. Hivyo kwa ruhusa yako naomba sasa nitaje japo kwa ufupi baadhi ya mapendekezo katika kila eneo. Kwenye upande wa sera na sheria, kama nilivyosema, mapendekezo 146. Na tunachopendekeza nini, Mheshimiwa Rais? Kwanza ni kuimarisha mfumo wa kisera na kisheria ili kuweka mwongozo wa kitaifa na misingi madhubuti ya kuandaa na kuboresha mifumo ya kodi, kuimarisha uwazi, kuondoa mabadiliko ya kodi ya mara kwa mara na kuhakikisha hakuna kodi au tozo zinazoanzishwa ambazo utekelezaji wake utakuwa na athari hasi kwenye malengo mengine ya kitaifa, ikiwemo yaliyomo kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Hivyo tume inapendekeza itungwe sera mahususi ya taifa ya kodi, yani National Tax Policy. Kisha tunapendekeza itungwe sheria mahususi ya kodi, yani Taxation Act, itakayoweka misingi ya jumla ya mfumo wa kodi nchini na kuyapa matamko ya kisera nguvu ya kisheria. Aidha, sheria hiyo ijumuishe pia mamlaka za serikali za mitaa na kuweka utaratibu mzuri wa mgawanyo wa vyanzo vya mapato baina ya serikali kuu na mamlaka za serikali za mitaa. Tatu, kufuta sheria ya ushuru wa bidhaa iliyopo ambayo ni ya miaka mingi na badala yake kutunga sheria ya ushuru wa bidhaa na huduma, yani Excise Duty Act. Nne, kutunga upya sheria ya ushuru wa stamp, yani Stamp Duty Act, itakayoendana na mazingira halisi ya sasa na yajayo katika uchumi wa nchi yetu. Tano, kufanya marekebisho mengine ya sheria mbalimbali za kodi ili kuwezesha mapendekezo yote yanayohitaji maboresho ya kisheria yatekelezwe. Na sita, ushirikishwaji wa wadau katika mchakato wa maboresho ya sheria za kodi uimarishwe zaidi. Eneo la pili, Mheshimiwa Rais, ni mifumo ya tehama. Kwenye eneo hili tunapendekeza kuwa TRA itengeneze program tumizi, yani app rahisi itaingia kwenye simu yoyote ya mtu, itakayotumika kama lango la mlipa kodi na kuanzisha mfumo ambao kwa kiwango kikubwa utakuwa faceless na paperless, na iwe na sifa zifuatazo hiyo app. Kwanza, iwe rahisi kutumia na kumwezesha mlipa kodi mwenye kiwango chochote cha elimu, kiwango chochote cha uelewa wa masuala ya kodi kufanya shughuli mbalimbali bila kulazimika kufika ofisi za TRA au kutumia kompyuta. Pili, iweze kumwezesha mlipa kodi kufanya vitu kama usajili, kujaza ritani za kodi na utaratibu rahisi na unaoeleweka. Tatu, imwezeshe mlipa kodi kuangalia malimbikizo ya kodi na madeni, tax liabilities. Nne, imwezeshe mlipa kodi kulipa kodi moja kwa moja kwa njia za kidijiti, Mitandao ya simu na benki kupata stakabadhi na taarifa za miamala ya kikodi. Tano, imwezeshe mlipa kodi kupata taarifa ya notice ya tarehe ya mwisho ya kulipa na kujaza return, kujifanyia makadirio ya kodi na kuwasilisha TRA. Na sita, imwezeshe mlipa kodi kuwasiliana moja kwa moja na msaada wa huduma kwa wateja, yani live chat and call support. Eneo la pili kwenye TEHAMA tunapendekeza TRA iboreshe mfumo wa lango la mlipa kodi, yani taxpayers portal, ili kuruhusu tathmini kufanyika kwa njia za kielektroniki kuanzia kuwasilisha ritani, kuwasilisha nyaraka za ziada, maelezo ya ziada na majadiliano ya marekebisho ya tathmini, yani assessment adjustment. Mfumo huo uweke rekodi, yani digital logs, ya kila hatua iliyochukuliwa kwa uwazi. Tatu, kuanzisha mfumo wa kielektroniki wa kusimamia ukaguzi wa kodi, yani tax audit automation system. Mfumo huu utaruhusu maafisa wa ukaguzi kupakia na kuchakata taarifa zote za ukaguzi ndani ya mfumo na msimamizi, yani supervisor, kufuatilia mwenendo wa ukaguzi kwa wakati halisi, yani real time. Nne, kuanzisha mfumo wa kielektroniki kwa ajili ya makadirio ya kodi kwa walipa kodi wa makadirio, yani wale ambao ni presumptive taxpayers, kupitia lango la mlipa kodi, yani taxpayers portal na app ya simu. Mfanyabiashara aweze kujikadiria mapato yake kwa kutumia vigezo vilivyowekwa. Aidha, iwepo pia app rahisi kutumia na ya bure itakayosaidia wafanyabiashara wadogo kutunza kumbukumbu za mauzo na manunuzi, na hii itasaidia ukadiriaji sahihi wa kodi, yani tax assessment. Tano, kadi zote za malipo ikiwemo N-card na za mwendo kasi kadi ziunganishwe na kuwa kadi moja itakayoweza kulipia huduma zote za msingi kwa gharama ndogo au ikiwezekana bila malipo kabisa. Aidha, kadi hii iwe na toleo la kidijiti, yani digital card, inayopatikana ndani ya programu ya tumizi, yani hiyo mobile wallet, yenye taarifa zote muhimu za mlipa kodi kwa malipo na huduma mbalimbali. Sita, mfumo wa tausi uboreshwe na kuwezesha ukusanyaji wa mapato yote ya mamlaka za serikali za mitaa kwa njia za kidijiti na kuweka sharti la kisheria kwa taasisi zote za serikali ikiwemo TAMISEMI kufanya na kupokea malipo kwa njia za kidijiti, yaani mfumo ambao ni cashless. Saba, Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI iongeze moduli maalum katika mfumo wa tausi itakayoruhusu watendaji wa mitaa na vijiji kusajili wafanyabiashara wote katika maeneo yao, hata wale ambao hawana leseni za biashara. Aidha, kuwe na program tumizi ya simu itakayotumika kukusanya taarifa za biashara zilizopo kama vile miliki, eneo, aina ya biashara na hali ya biashara ili vizingatiwe wakati wa kukadiria kodi. Nane, TAMISEMI ikamilishe moduli ya utambuzi na usajili wa majengo na matumizi yake ili kuwezesha ukusanyaji wa kodi na tozo mbalimbali kulingana na matumizi ya jengo la kodi, ili kodi itokane na matumizi halisi ya jengo na aina ya jengo. Tisa, mamlaka za serikali za mtandao ianzishe mkoba wa kidijiti, digital locker, utakaotunza nyaraka zote muhimu za raia ikiwemo vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya taaluma, NIDA, TIN na leseni mbalimbali ili kurahisisha upatikanaji wake kwa wakati wote na kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni hatua za kiutawala, kimfumo na kimuundo ndani ya TRA, ndani ya mamlaka za serikali za mitaa na mamlaka za udhibiti. Mheshimiwa Rais, ongezeko kubwa la matumizi ya mifumo ya TEHAMA linatakiwa kwenda sambamba na hatua za kuboresha utawala na kuanzisha utamaduni mpya wa utendaji kazi wa wote wenye mamlaka ya kukadiria na kukusanya mapato pamoja na kushughulikia malalamiko ya walipa kodi. Hivyo tume inapendekeza kuwa TRA na wote wenye mamlaka ya kikodi wabadilike kimtazamo na kujenga utamaduni mpya wa huduma kwa walipa kodi. Na ili kuendana na mtazamo huo, tume inapendekeza TRA ibadilishwe jina kutoka Tanzania Revenue Authority na kuwa Tanzania Revenue Service.
Mbili, asante. Na tumeona nchi nyingi ambao wanaitwa hivyo wala haitawapunguzia hadhi yao. Ya pili, haki na wajibu wa mlipa kodi. Haki na wajibu wa mlipa kodi ambao uko kwenye mkataba wa huduma kwa mlipa kodi, haki na wajibu huo ziheshimiwe kikweli, na utoaji wa elimu kuhusu haki na wajibu wa mlipa kodi uimarishwe zaidi. Tatu, Mheshimiwa Rais, ufanisi na utendaji wa TRA usipimwe kwa kigezo kimoja tu cha kiwango cha makusanyo, bali pia uzingatie usahihi wa mbinu za ukusanyaji na umuhimu wa kuimarisha mahusiano bora na walipa kodi, customer care, na kuhakikisha kuwa mbinu zinazotumika haziathiri malengo mengine ya kitaifa. Nne, tunapendekeza kuondoa utaratibu wa maafisa wa kodi kuonana uso kwa uso na walipa kodi na kupunguza matumizi ya fedha taslimu na karatasi, kama nilivyosema, mfumo ambao ni faceless, cashless, paperless. Na kwa kadri inavyowezekana masuala yote yafanyike kupitia mitandao. Aidha, iwapo upo muhimu wa kuonana, basi yatengwe maeneo mahususi ndani ya ofisi ziwe za TRA au mamlaka za serikali za mitaa yenye uwazi na CCTV kamera ili kuweka rekodi ya mazungumzo na kuondoa usiri kati ya mlipa kodi na maafisa wa TRA. Tano, TRA imarishe matumizi ya mifumo ya TEHAMA kama tulivyosema, lakini pia watumie akili unde, artificial intelligence, data kubwa, big data na blockchain, na ili kupunguza mahitaji ya watumishi wengi, gharama za kiutawala, kuongeza ufanisi, kuhakikisha usalama na uwazi wa data na kuboresha huduma kwa walipa kodi kupitia teknolojia za kisasa. Mheshimiwa, teknolojia za kisasa zinawezesha yote hayo. Sita, TRA iweke malengo ya kuongeza usajili wa walipa kodi wapya. Pamoja na malengo ya kukusanya, waweke malengo ya kusajili walipa kodi wapya ili kupanua wigo wa kodi na walipa kodi wa mapato na mapato kwa kuzingatia misingi ya kimataifa ya usimamizi wa kodi. Saba, sheria ya usimamizi wa kodi 38 irekebishwe ili kuweka muda maalum usiozidi miaka 3 kwa TRA kufanya kaguzi na yawepo masharti ya kuzingatia inapobidi kufanya kaguzi za kipindi kilichopita zaidi ya miaka 3. Aidha, TRA wafanye kaguzi kila mwaka kwa kuzingatia viashiria hatarishi vya ukwepaji au upotevu wa mapato, yani risk based audit. Nane, tunapendekeza marekebisho ya sheria ya usimamizi wa kodi ili hati ya utawala, agency notice, itolewe baada ya taratibu za kisheria kufuatwa na sio kabla. Tisa, pamoja na mambo mengine, utendaji wa mamlaka za serikali za mitaa upimwe kwa namna walivyoweka, na wakuu wa mikoa wako hapa, kwa namna walivyoweka na kuboresha mazingira wezeshi ya uanzishaji, urasimishaji na ukuzaji wa biashara. Aidha, halmashauri ziwekewe vigezo KPI vya kupima ufanisi na motisha kwenye kutimiza jukumu hilo la mazingira wezeshi ya kuanzisha, kurasimisha na kukuza. Na waweze kwenye KPI waonyeshe idadi ya biashara mpya zilizoanzishwa au kurasimishwa ndani ya halmashauri kila mwaka na hatua zilizochukuliwa kuboresha mazingira ya biashara katika ngazi hiyo mwaka hadi mwaka. 10, kuanzisha mfumo wa pamoja wa ukusanyaji wa ushuru, tozo na ada za mamlaka za udhibiti ili kupunguza usumbufu kwa walipa kodi. 11, utendaji wa mamlaka za udhibiti, Mheshimiwa, umeelekea zaidi kwenye kukusanya mapato Badala ya kutekeleza vyema majukumu yao ya msingi ya udhibiti wa sekta husika. Tume inaona wakati umefika kwa serikali kuweka utaratibu mahususi kwa taasisi za udhibiti kufanya kaguzi za pamoja katika baadhi ya maeneo ya biashara ambao hautasababisha usumbufu kwa wafanyabiashara, lakini bila kuathiri majukumu yao ya msingi kwenye taasisi hizo. Na 12, kufanya mapitio ya ushuru, tozo na ada zinazotozwa na taasisi na mamlaka mbalimbali za serikali ili kuondoa ushuru na tozo zinazofanana na kujirudia ambazo ni kero kwa wafanyabiashara na wananchi. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni la kutambua, kulea na kusajili shughuli za kiuchumi na walipa kodi. Mheshimiwa Rais, tunapendekeza kuwa TAMISEMI watumie kikamilifu mfumo wa serikali ambao unafika hadi ngazi za chini kabisa za jamii kwa ajili ya kurahisisha na kuweka utaratibu mzuri wa utambuzi wa vitu kama nyumba, biashara na shughuli nyingine za kiuchumi ili iwe rahisi kwa kila mtu kulipa kodi kwa kadri ya kipato chake. Kisha uandaliwe mfumo wa kanzidata ya usajili wa shughuli zote hizo katika maeneo ya mamlaka za serikali za mitaa. Na tume inaamini kazi hii inaweza kufanyika katika muda wa mwaka mmoja. Na Mheshimiwa Rais, kuna mikoa tumepita tayari on their own initiative wanazo hizo kanzidata. Pili, tunashauri serikali itoe muda wa mpito wa mwaka mmoja wa kutolipa kodi ya mapato kwa biashara mpya zinazoanzishwa na wajasiriamali wadogo ikiwemo startups. Aidha, waziri wa fedha atunge kanuni kuhusu utaratibu wa kutekeleza pendekezo hilo na kuhakikisha msamaha huo hautatumika vibaya. Tatu, TRA ishirikiane na TAMISEMI kuzijengea uwezo mamlaka za serikali za mitaa wa kuwa wakala wa TRA. Mheshimiwa Rais, mabenki yana wakala mpaka mtaani. Tunapendekeza na hii itasaidia sana utambuzi na ukusanyaji wa baadhi ya kodi katika ngazi hizo za chini. Nne, utaratibu wa kuandaa na kutoa vitambulisho vya machinga utazamwe upya na kuboreshwa kwa kuzingatia yafuatayo. Tunapendekeza TAMISEMI iwe ndio mamlaka pekee ya kutoa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo, yaani machinga, kwa kuzingatia sheria na kujumuisha taarifa muhimu za mlipa kodi na kufungamanisha na leseni ya biashara, kitambulisho cha taifa na TIN, zote ziunganishwe pamoja. Na tatu, vitambulisho viwezeshwe kufanya malipo ya kidijiti, kwa mfano viwekewe QR code. Eneo lingine, Mheshimiwa Rais, tunapendekeza TAMISEMI iandae mwongozo, yani guidelines, wa utozaji tozo mbalimbali za serikali za mitaa utakaotumika katika kuandaa sheria ndogo za utozaji wa tozo hizo. Aidha, mwongozo huo uweke masharti muhimu ikiwemo ukomo wa kiwango cha tozo husika. Sita, TRA kwa kushirikiana na TAMISEMI itekeleze takwa la sheria ya usimamizi wa kodi sura 438 kifungu 22 kifungu kidogo cha pili linalompa kamishna mkuu wajibu wa kusajili na kuwapa TIN watu wote ambao wana vitambulisho vya taifa. Aidha, TRA itekeleze sharti la kuunganisha TIN hizo na namba za NIDA na usajili huo ufanywe bila kujali iwapo mhusika ana leseni ya biashara au hana. Saba, tunapendekeza serikali ipitie upya na kuhuisha ripoti ya utafiti wa kina yenye mapendekezo mahususi kuhusu sekta isiyo rasmi iliyoandaliwa na Profesa De Soto wa taasisi ya ILD iliyokuwa mshauri wa serikali kwenye urasimishaji, na ripoti hiyo kukubaliwa na serikali mwaka 2005. Mheshimiwa, mapendekezo ya ripoti hiyo yanaweza kuhuishwa na kutekelezwa kwa ukamilifu kwa kuzingatia mazingira ya sasa ili kupunguza ukubwa wa sekta isiyo rasmi. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni elimu kwa mlipa kodi. Tunapendekeza kuwa mitaala katika ngazi zote za elimu kuanzia elimu ya msingi iboreshwe kwa kuongeza somo la kodi na uzalendo ili kuweka misingi imara ya uelewa wa kila mtu kuhusu wajibu wa raia na umuhimu wa kodi kwa maendeleo ya nchi sambamba na kujenga maadili na utamaduni wa uwajibikaji kwa kila mtu. Pili, wakuu wa mikoa na wilaya watakiwa kuanzisha mapema iwezekanavyo mfumo na utaratibu wa kutoa elimu bure kwa kutumia utaalamu uliopo katika mikoa, wilaya na halmashauri kwa wajasiriamali wadogo kuhusu kuanzisha, kurasimisha biashara pamoja na masuala yanayohusu elimu ya fedha, yani financial literacy, na masuala ya kodi kama ilivyo kwa msaada wa kisheria chini ya Mama Samia Legal Aid Campaign. Aidha, TRA washirikishwe kama sehemu ya timu ya kutoa elimu hiyo na wachangie gharama ya mafunzo hayo ikiwa ni maandalizi ya kuongeza walipa kodi wapya. Zinaweza pia kuanzishwa kliniki japo mara moja kwa wiki katika ngazi husika, ili kila kijana mwenye mawazo mazuri awe na mahali pa kwenda kupata ushauri na elimu ya bure itakayomsaidia kufanikiwa. Tatu, chuo cha kodi na chuo cha serikali za mitaa zishirikiane kuandaa mitaala na programu maalum za elimu ya biashara na kodi kwa wafanyabiashara wadogo watakao kuja kwenye hizo kliniki, na washirikiane na taasisi nyingine kama vile Chama cha Wahasibu nchini NBAA na Chama cha Mawakili Tanganyika TLS kwa kujitolea. Nne, Wizara ya Fedha na TRA waanzishe kampeni maalum za kutoa hamasa kwa wanunuzi na wafanyabiashara kudai na kutoa risiti za EFD kwa kila muamala inayofanyika, ikiwemo kuwapa tuzo au vyeti maalum za uzalendo. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nizungumzie mazingira ya uwekezaji na biashara. Tunapendekeza serikali ifanye mapitio ya kina, yani comprehensive review, kuhusu mrahaba, yani royalty, na masuala mengine yanayokwamisha maendeleo endelevu kwenye sekta ya madini. Mapitio hayo yaweke misingi na kanuni za wazi za usimamizi na uwekezaji katika sekta ya madini. Pili, tunapendekeza kurekebisha vifungo vya sheria za taasisi za udhibiti vinavyotoa mamlaka ya kuanzisha mapato yasiyo ya kodi kwa kuweka masharti kuwa uanzishaji wa tozo yeyote unaofanywa na mamlaka hizo lazima uidhinishwe na Waziri wa Fedha baada ya kufanyika tathmini ya kitaalamu na ya kina kuhusu faida na hasara ya uanzishwaji wake kwa kuzingatia malengo mengine ya kitaifa. Tatu, tunapendekeza mfumo wa kodi uzingatie mahitaji na mazingira mahususi ya shughuli za kiuchumi kwa wajasiriamali wadogo na wakati, ikiwemo wakulima, wavuvi na wafugaji. Nne, serikali ipitie upya taratibu na misingi ya utozaji wa ushuru wa huduma, yaani service levy, eneo ambalo limelalamikiwa sana. Tano, tunapendekeza kupitia upya kanuni zinazotoza ada, ushuru na tozo mbalimbali katika sekta ya utalii ili zihuishwe na kutozwa kwa msingi wa huduma inayotolewa na taasisi husika. Sita, tunapendekeza kurekebisha kifungu cha 84 cha sheria ya VAT ili marejesho ya kodi, yani VAT refunds, yaliyokubaliwa yakishakubaliwa yalipwe ndani ya siku 30 toka tarehe ya kuwasilishwa kwa maombi ya mrejesho. Saba, tunapendekeza kufanya maboresho ya sheria ya VAT ili kumtaka kamishna mkuu wa TRA kutoa muda wa ziada wa malipo ya VAT kwa wakandarasi wanaotoa huduma serikalini baada ya kuthibitisha uhalali wa maombi ya muda wa ziada, ikiwemo kuthibitisha kama hawajalipwa na serikali. Nane, mfumo wa kutoa vivutio vya kikodi kwa wawekezaji upitiwe upya na kwa kina na kisha kuboreshwa ili vivutio vya kikodi viwe chombo cha kutumiwa na serikali kuelekeza uwekezaji kwenye maeneo machache ya kimkakati na kipaumbele katika kufikia malengo ya Dira ya Taifa 2050 na si vinginevyo. Vivutio vitakavyotolewa viwe kwa muda maalum na kuwe na mfumo wa ufuatiliaji ili kujiridhisha iwapo manufaa yaliyotarajiwa katika kutoa vivutio hivyo yanapatikana kwa wakati na ukamilifu. Mheshimiwa Rais, eneo lingine la utatuzi wa migogoro ya kikodi.
Kwenye eneo hili, Mheshimiwa Rais, tunapendekeza Mamlaka ya Mapato ya Tanzania ianzishe na kuimarisha mfumo wa kuweka mapingamizi kwa njia ya mtandao, yani e-filing, ili kuongeza kasi ya kutatua migogoro badala ya utaratibu wa sasa wa kupeleka nakala ngumu. Pili, tunapendekeza mapingamizi ya kodi yaamuliwe na kamishna mkuu ndani ya siku 90. Na ikitokea kamishna mkuu ameshindwa kutoa maamuzi ndani ya siku 90, basi sheria itamke kuwa uamuzi umechukuliwa kwa nufaa ya mlipa kodi. Tatu, Mheshimiwa Rais, tunapendekeza serikali ifanye marekebisho ya sheria zenye upungufu zinazopelekea kuwepo na maamuzi yanayokinzana kwenye kuamua kesi za kodi. Nne, tunapendekeza jina la Bodi ya Rufani ya Kodi, yani Tax Revenue Appeals Board, ibadilishwe na kuwa Bodi la Rufaa ya Kodi, yani Tax Appeals Tribunal, ili kuhuisha mamlaka na jina lake kama inavyotambulika chini ya kifungu 233 cha sheria ya usimamizi wa forodha ya Afrika Mashariki. Na rufani dhidi ya maamuzi ya kamishna mkuu zipelekwe kwenye Tax Appeals Tribunal. Tano, tunapendekeza kuweka utaratibu wa kisheria wa masuala yanayoweza kutatuliwa kwa usuluhishi, yani amicable settlement, kupitia mfumo mbadala wa utatuzi wa migogoro, yani alternative dispute resolution ndani ya TAT. Sita, tunapendekeza kufuta Baraza la Rufani ya Kodi, yani TRAT, na kuliondoa katika ngazi za maamuzi ya migogoro ya kikodi ndani ya muhimili wa executive, na badala yake maamuzi ya TAT yakatiwe rufani Mahakama Kuu na maamuzi ya Mahakama Kuu yakatiwe rufani kwenye mahakama ya rufani. Saba, tunapendekeza serikali iongeze idadi ya majaji wenye utaalamu na ubobezi kwenye sheria za kodi kitaifa na kimataifa kwa kuzingatia mazingira ya sasa na yajayo ili kuongeza ufanisi na imani ya walipa kodi. Nane, kuanzisha division ya Mahakama Kuu ya Kodi itakayohusika na usikilizaji wa rufani za kodi kutoka TAT, maana kesi zinaongezeka na zinazidi kuwa ngumu, yani complex. Tisa, tunapendekeza kuweka muda maalum wa kusikiliza na kutatua migogoro ya kodi katika kila ngazi. Na 10, tunapendekeza kufanya maboresho kwenye ofisi ya msuluhishi wa malalamiko ya taarifa za kodi, yani TOST, ikiwemo kutungwa kwa sheria mahususi ya kuanzisha ofisi hiyo. Aidha, ofisi hiyo iendelee kubaki Wizara ya Fedha, lakini ikiwa na uhuru kama zilivyo FIU, Benki Kuu, NBS na TRA. 11, tunapendekeza kwamba msuluhishi wa malalamiko ya taarifa za kodi, yani Tax Ombudsman, ateuliwe na Mheshimiwa Rais kutoka miongoni mwa watu wenye sifa stahiki. Na mwisho, tunapendekeza majukumu ya TOST yaongezwe ili aweze kushughulikia pia ada, tozo na ushuru zinazotokana na mamlaka za udhibiti na mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa tathmini ya Tume, utekelezaji kamilifu wa mapendekezo yote yanayoletwa serikalini unakadiriwa kuongeza mapato kwa trilioni 11.05 katika kipindi cha miaka mitatu ya mwanzo. Ongezeko hili ni sawa na 5% ya uwiano wa mapato ya kodi kwa pato la taifa, yani tax to GDP, na kutufikisha kwenye uwiano wa 18%. Mheshimiwa Rais, tunapendekeza pia mfumo wa usimamizi na uratibu na utekelezaji wa mapendekezo ya Tume. Tunapendekeza kuwa ikikupendeza Mheshimiwa Rais, usimamizi na uratibu wa utekelezaji wa mapendekezo haya uwekwe chini ya Katibu Mkuu Kiongozi, ambaye kwa nafasi yake ya katibu wa Baraza la Mawaziri na kwa mujibu wa kifungu 60 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye mtendaji mkuu wa Baraza la Mawaziri. Na kwa nafasi hiyo na kwa kuzingatia malengo ya mapendekezo haya na kwa kujua inawezekana mapendekezo mengine yasipendwe na kila mtu, yeye yuko kwenye nafasi na mamlaka ya kuhakikisha mikia yote ya pweza huyu Wa kodi inashughulikiwa kwa pamoja. Inashughulikiwa kwa pamoja bila kigugumizi wala mgongano wa maslahi. Na kukushauri mara kwa mara, Mheshimiwa Rais. Tume inapendekeza pia kuwa iundwe kamati shirikishi na iwe na sekretarieti yenye wabobezi na wenye mtazamo chanya kuhusu mabadiliko makubwa ili waandae mkakati wa utekelezaji, mpango kazi na mfumo thabiti wa tathmini, ufuatiliaji na uwajibikaji, huku wakizingatia umuhimu wa kulinda mafanikio ambayo hadi sasa yamepatikana. Kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Rais, mapendekezo haya ya tume yanalenga kuleta mageuzi makubwa katika mfumo wa kodi nchini na yanatarajiwa kuongeza kasi ya uwekezaji na urasimishaji wa shughuli za kiuchumi, kupanua wigo wa kodi na kuongeza ari ya ulipaji kodi kwa hiari. Mapendekezo haya yakitekelezwa kwa ukamilifu yataongeza ufanisi katika utawala wa kodi kwa upande mmoja na kupunguza urasimu na kero kwa mlipa kodi kwa upande mwingine. Aidha, yataongeza matumizi ya TEHAMA kwenye utawala na usimamizi wa kodi, kuweka mfumo unaozingatia haki, usawa, uwazi kwa walipa kodi na unaoongeza ushindani wetu kikanda na kimataifa. Utapunguza mianya ya ukwepaji kodi na kuongeza uadilifu katika ukusanyaji na usimamizi wa mapato ya umma. Ni kweli baadhi ya mapendekezo niliyoyataja yameanza kutekelezwa, lakini bado si kwa mjumuishi wa kitaifa, yani ile comprehensive, na kwa kasi ya business unusual. Nimeshindwa kupata Kiswahili chake. Business unusual, ambayo ndiyo inayohitajika kuleta mageuzi makubwa yanayotakiwa. Aidha, pamoja na kwamba kwa maoni ya tume mapendekezo haya yanabeba muafaka wa kitaifa juu ya kile kinachohitajika ili kuboresha mfumo wa kodi na utendaji kwenye kodi, lakini kama nilivyosema, si kila mtu atayapenda. Wapo wengine ambao kwa asili yao wanahofu mabadiliko. Inawezekana pia utekelezaji ukagusa maslahi ya wanaofaidika na hali ilivyo sasa. Hivyo utashi mkubwa wa kisiasa ni muhimu ili kuwe na msukumo wa dhati wa kuyatekeleza na ufuatiliaji. Mheshimiwa Rais, bila mabadiliko makubwa, Tanzania itaendelea kukusanya kodi kutoka kwa wachache, tena kwa usumbufu, bila kuzingatia vya kutosha kule ambako fedha zinazunguka zaidi. Dira ya Maendeleo 2050 inahitaji mapato ya kodi ya trilioni 350, sawa na asilimia 22, uwiano wa asilimia 22 wa pato la taifa ifikapo mwaka huo, jambo linalohitaji ukuaji wa kila mwaka wa asilimia 10.2. Sisi tunaamini inawezekana, lakini inahitaji utekelezaji madhubuti wa mapendekezo haya iwapo utayakubali, na mfumo madhubuti wa ufuatiliaji na uwajibikaji. Mheshimiwa Rais, niwie radhi nimeongea muda mrefu, naomba uniruhusu sasa kwa heshima na taadhima nikukabidhi ripoti ya Tume ya Maboresho ya Kodi ulioiunda, ripoti ambayo iko katika makundi ya vitabu 7, ambayo kuna ripoti ya tume, alafu kuna mustasari wa ripoti ya tume, kuna bango kitita la changamoto na mapendekezo ya wadau wa kodi yaliyowasilishwa kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Kuna bango kitita la uchambuzi wa maoni yaliyowasilishwa na wadau. Kuna bango kitita ya uchambuzi wa sera, sheria na ripoti maalum. Kuna bango kitita la taarifa ya uzoefu wa nchi zingine tulizotembelea, India, Jamhuri ya Korea, Uingereza na Vietnam. Na kuna bango kitita la makundi na orodha ya wadau waliokutana na tume na waliowasilisha maeneo kwa tume. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Naomba tumpongeze kwa makofi mengi mwenyekiti, na niwaombe viongozi wakati mwenyekiti anakabidhi taarifa tukae. Wote tukae, sababu kuna kamera ziko nyuma kule. Makofi mengi.
Asante, tumpongeze tena mwenyekiti kwa uwasilishaji mzuri. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umefuatilia kwa makini kusikiliza ripoti hiyo ya tume uliyoiunda juu ya maboresho ya kodi nchini na hatimaye umekabidhiwa ripoti yenyewe. Sasa kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, naomba nikukaribishe uweze kuzungumza na hadhara hii, lakini pia na taifa kwa ujumla kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Naomba sasa tusimame kwa heshima ya Mheshimiwa Rais.
Waheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Balozi Emmanuel Nchimbi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nitambue uwepo wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi, Makamu Mwenyekiti na Katibu Mkuu, na viongozi wote wa vyama vya siasa waliopo nasi hapa. Tambue uwepo wa waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mkiongozwa na Waziri wa Fedha ambaye leo sekta yake ndiyo imetukusanya hapa, Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, na Engineer Zena Said, Katibu Mkuu Kiongozi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Nitambue uwepo wa Mwanasheria Mkuu wa Serikali Hamza Johari na pacha wake kutoka Zanzibar kama yupo. Mwenyekiti wa Tume Balozi Ombeni Sefue, wajumbe wa Tume na Secretariat ya Tume, waheshimiwa wabunge mliopo nasi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila na wakuu wa mikoa wa mikoa mingine mliopo nasi, pamoja na maras, makatibu tawala wa mikoa, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mliopo nasi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa wilaya, viongozi wa taasisi za serikali na sekta binafsi, waheshimiwa mabalozi, wawakilishi na wakuu wa taasisi za kimataifa, waheshimiwa viongozi wa dini, ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Waheshimiwa, awali ya yote nami niungane na aliyenitangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia kukutana tena hapa leo katika tukio hili muhimu la kupokea ripoti ya Tume ya Rais ya kutathmini maboresho ya mfumo wa kodi nchini. Aidha, nitoe pongezi zangu za dhati kwa mwenyekiti wa tume Balozi Ombeni Sefue, wajumbe pamoja na sekretarieti nzima ya tume hii kwa kazi nzuri na kubwa na ya kizalendo mlioifanya kwa bidii, uvumilivu na weledi mkubwa. Asanteni sana. Pamoja na tume, ni washukuru wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine katika kufanikisha kazi hii, walio ndani na nje ya nchi. Naona washukuru, asanteni sana. Ndugu viongozi na wananchi, nilifanya maamuzi ya kuunda tume hii ili kufanya tathmini ya kina ya mfumo wetu wa kodi kufuatia malalamiko ya muda mrefu kutoka kwa wananchi, wafanyabiashara, wawekezaji pamoja na wadau wa maendeleo kuhusu changamoto za mfumo wa kodi nchini. Lakini pamoja na hayo, mabadiliko ndiyo maendeleo. Napokaa muda mrefu lazima mjitathmini na mjibadilishe. Hata nyoka naye hujibadilisha, si ndio? Anavua gamba, anaacha, anakwenda akiwa mpya. Kwa na sisi tunataka kuvua gamba la malalamiko ya kodi ili tuende tuwe wapya. Kwa tumeunda tume hii miaka 35 takriban baada ya tume ya Mtei kama alivyoisema mwenyekiti wa tume hapa, ambayo ilifanya kazi mwaka 1989 hadi 1991, na yenyewe ilipitia na ilifanya uchunguzi kuhusu mapato ya umma, Kodi na matumizi ya serikali kwa wakati ule. Kwa hiyo tume hii iliyoongozwa na Balozi Sefue ina lengo la kuhuisha mfumo tulionao wa kodi ili uendane na mahitaji ya sasa ya kiuchumi, kiuwekezaji na kibiashara. Kwa maneno mengine, tunajisahihisha. Na ndio sera yetu, si ndio? Toka tulikotoka, tunakwenda, tunafanya, tunajisahihisha. Ndugu zangu, ripoti hii imekamilika na imekabidhiwa. Imekabidhiwa katika kipindi ambacho nchi yetu tunakwenda kutekeleza au tunaanza utekelezaji wa dira yetu ya 2050. Dira ambayo mwelekeo wetu ni kukua kwa uchumi kufikia uchumi wa fedha nyingi trilioni 1 ifikapo 2050. Inshallah Mungu atujalie tufike huko. Lakini dira hii inatuambia kwamba utekelezaji wake katika vipindi vya miaka mitano mitano tunavyoikata, 22% ya utekelezaji wa dira hii utafanywa na serikali, 70% ni sekta binafsi na wadau wengine, na 8% ndiyo mashirika ya umma. Kwa lazima tujisahihishe kwenye sera za kodi, sheria za kodi na practices zetu au ufanyaji wa mambo yetu kwenye kodi. Lakini pia ripoti hii imekabidhiwa kipindi ambacho dunia inapitia mabadiliko makubwa ya kiteknolojia, kiuchumi na kisiasa. Tunashuhudia ushindani wa kiteknolojia, migogoro ya kiuchumi na kibiashara baina ya mataifa makubwa, mabadiliko ya mikakati ya biashara za kimataifa, ikiwemo mwelekeo wa mataifa kuhamishia uzalishaji karibu na masoko. Soko kubwa yako huku, wanasema nini, kusini kwa dunia, sio? Afrika na wenzetu tulioko huku. Kwa sasa wazalishaji wakubwa wanasogea karibu na masoko. Sasa masoko na yenyewe lazima yawe responsive. Tubadilike, tuwapokee, tufanye nao vile inavyotakiwa ili waweze kuzalisha, wao wapate na sisi tupate. Aidha, changamoto za nishati, mabadiliko ya tabia nchi, siasa za kidunia, migogoro ya kikanda na vyovyote vinaathiri kwa kiasi kikubwa mtiririko wa upatikanaji wa mitaji, uwekezaji na minyororo au mnyororo wa ugavi duniani. Kwa lazima kama Tanzania, kama nchi, lazima twende na mtindo huo, twende na dunia inavyokwenda. Katika mazingira haya ya uchumi wa dunia, mazingira mapya, New World Economic Order, nchi zinazoweza kunufaika au kufanikiwa ni zile zenye sera thabiti na zinazotabirika za kiuchumi, kiuwekezaji na kibiashara, pamoja na mifumo imara ya kitaasisi na usimamizi wake. Aidha, matumizi ya rasilimali za ndani katika kujenga uchumi wa nchi ni nguzo muhimu kwa wakati tulionao. Na ndio maana tunasema tukusanye zaidi ili kwa kiasi kikubwa tufanye mambo yetu wenyewe kwa makusanyo yetu. Katika hatua nyingine, mfumo bora wa kodi ni sehemu ya mkakati wa kujenga uchumi imara, jumuishi na shindani, na ni nyenzo muhimu inayoiwezesha serikali kukusanya rasilimali zinazohitajika kwa ajili ya maendeleo ya nchi na ustawi wa watu wake. Kwa msingi huo, serikali na wadau mbalimbali tunao wajibu wa kuhakikisha kuwa nchi yetu inakuwa na mfumo bora wa kodi utakaorahisisha kufuatilia makusanyo ya kodi kwa ufanisi, ikiwemo kudhibiti mianya ya ukwepaji wa kodi kama mapendekezo ya tume yalivyosema. Vile vile, maboresho ya mfumo wa kodi ni nyenzo muhimu katika safari yetu ya kufikia malengo ya muda mrefu ya maendeleo ya taifa letu yaliyoainishwa katika dira yetu ya 2050, ambayo ni kujenga Tanzania yenye uchumi imara unaoongozwa na uzalishaji, unaoshindana kimataifa na unaowanufaisha wananchi wengi zaidi. Hayo ndio malengo yetu kwenye dira, na huko ndiko tunakoelekea. Ndugu viongozi na wananchi, katika miaka minne iliyopita tulichukua hatua zinazolenga kuimarisha ukusanyaji mapato ya serikali Na hapa nipongeze Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kabla kubadilika kwake. Tutalijadili serikalini kama tunataka kubadilika au vipi, tutakwenda kwenye services au jina jingine, lakini kwa sasa TRA. Niwapongeze kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya katika kuboresha mifumo ya ukusanyaji wa mapato. Wamejitahidi sana na kama mnavyojua tumekuwa sana, lakini mahitaji ya nchi ni makubwa, rasilimali fedha inahitajika nyingi sana, bado tunatakiwa kukusanya. Na kweli kuna fedha ambayo bado hatujaikusanya, kwa lazima tuikusanye ili tuweze kufanya mambo yetu. Niwapongeze pia wafanya biashara na wananchi wote kwa ujumla kwa moyo wa uzalendo wa kuendelea kulipa kodi kwa hiari bila shuruti. Ingawa bado kuna wakwepaji, lakini wengi wakishikwa hivi wanalipa kwa hiari bila shuruti. Asanteni sana kwa kuunga mkono juhudi hizo za serikali. Na ndio maana tunasogea. Ndio maana tunasogea. Wananchi wanapolalamika mvua imeharibu barabara, si muda mrefu wizara husika ipo kutengeneza barabara kwa sababu fedha tunakusanya. Kila linalolalamikiwa tupo kurekebisha kwa sababu fedha tunakusanya. Tusipokusanya hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo niwasihi sana wananchi tuendelee na desturi nzuri ya kulipa kodi ili tuweze kufanya mambo yetu. Waheshimiwa, makusanyo haya ninayoyazungumza na nimeangalia katika ripoti ya tume, nilipata bahati ya kuangalia draft yao, nikaona wameripoti mapato ya miaka 4 na kila mwaka mapato yamekuwa yakipanda, trend inaongezeka vizuri. Kwa hiyo makusanyo haya yanatokana na ukuaji wa uchumi pamoja na juhudi za kuimarisha utendaji na uwajibikaji katika taasisi zetu za ukusanyaji wa mapato, ingawa bado kama tume walivyosema tunahitaji kufanya vizuri zaidi. Pamoja na mafanikio haya, bado tuna fursa kubwa ya kufanya vizuri zaidi, ikiwemo kuhakikisha kuwa wananchi wengi zaidi wanashiriki kikamilifu katika shughuli rasmi za uchumi. Hadi sasa bado kuna idadi kubwa ya wananchi wanaofanya shughuli za kiuchumi katika sekta isiyo rasmi, hali inayowakosesha fursa muhimu kama vile kupata mikopo, kukuza mitaji na masoko, ujuzi na maarifa ya biashara, pamoja na kushiriki kikamilifu katika uchumi wa kisasa. Kwa sababu hiyo, tutaendelea kuboresha mazingira ya kisera na kisheria ili kukuza shughuli za kiuchumi, biashara na uwekezaji nchini. Suala la urasimishaji wa biashara na shughuli za kiuchumi litapewa kipaumbele ili tuweze kujenga uchumi jumuishi kwa maendeleo ya taifa letu. Ndugu zangu, nimesikia au nimesikiliza kwa makini mapendekezo yaliyotolewa na tume ambayo pamoja na mambo mengine yanajielekeza katika kuboresha sera na sheria za kodi, mazingira ya uwekezaji na biashara, mifumo ya tehama, mifumo ya kitaasisi ya ukusanyaji mapato na maduhuli na utatuzi wa migogoro ya kikodi. Kwa ujumla, tukiyatekeleza vyema mapendekezo yaliyotolewa yatatuelekeza kwenye kuwa na mfumo wa haki na usawa wa ulipaji wa kodi. Kuna malalamiko mengi kwa wafanyabiashara, wengine wanalipa sawa inavyotakiwa, wengine wana vichochoro vya kupita wanalipa kidogo, wengine ilikuwa na kikao na mkuu wa TRA wiki zilizopita hapa kuhusu mafuta ya kula. Kuna wanaozalisha, kuna wanaopitisha magendo yanapita hayalipiwi kodi, na kwa hiyo uwanja wa soko hauko sawa. Kwa hiyo kuna mambo yote hayo ya kuyatazama. Sasa mapendekezo haya yatatuelekeza huko kuwa na kodi ya haki na usawa kwa kila mfanya biashara kwa kiwango cha biashara anachokifanya, na sio wengine wakubwa, wengine ndio wenye nchi hawalipi, wengine sio hivyo. Lakini pia inatuelekeza kuwa na utulivu Kwenye ulipaji wa kodi, sera ziwe zimetulia na zinaeleweka za ulipaji wa kodi, lakini pia zinatekelezeka. Vile vile kuwe na tafsiri moja ya kisheria inayoeleweka, sio sheria ambazo mfanyabiashara kikisoma kifungu hicho hicho anauelewa tofauti na mkusanyaji wa mapato akisoma kifungu hicho hicho anauelewa tofauti. Lakini tuwe na sheria ambazo kifungu kinachosema kisimame hivyo hivyo na kiwe hivyo kwa mfanyabiashara na mkusanyaji wa kodi. Lakini kwa upande mwingine, sera zetu au kodi zetu ziwe neutral, hazikandamizi watu, hazipendelei watu, ziwe neutral. Fanya biashara fanye biashara, alipe kodi, serikali ikusanye mapato, tuendelee kufanya kazi zetu, na zisiumize wale ambao wanajinani kiuchumi, lakini kodi ambazo zinakuza biashara na zinakuza mapato nchini. Lakini jengine, zitutoshe tuendelee kuongeza wigo wetu wa ukusanyaji. Amesema mwenyekiti wa tume hapa kwamba mapendekezo walioyatoa tukiyatekeleza yatatusogeza basi mpaka tufikie asilimia 18 ya GDP ya ukusanyaji wa kodi zetu. Tutakuwa tunasogea na vile viwango vilivyowekwa na ulimwengu polepole mpaka tutafika tunakokwenda. Hii tutosheleze kuweza kufanya matumizi na huduma za ndani ya nchi tuweze. Yale makubwa tutawalika private sector, tutaalika uwekezaji, tutaalika watu wengine tuje tufanye nao. Tunarekebisha sera yetu ya PPP, Public Private Sector Partnership. Tunakwenda kuifanyia marekebisho na yenyewe ili mambo makubwa tufanye na private sector, lakini yale ya ndani, maji, umeme, elimu, barabara, maintenance zake na nini, yote tuwe tuna pesa ya kutosha tuweze kufanya wenyewe badala ya kunyosha mabakuli na kuomba. After all, mabakuli yenyewe siku hizi hayaingizwi kitu. Sasa hivi ni aid na ni trade for aid, sio? Yaani tufanye biashara, tusaidiane, anayekuja apate na sisi tupate. Yale ya misaada tu, tupeni tupeni, mikopo ipo, lakini misaada safi imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tukusanye ndani ili tuweze kufanya mambo yetu, na wananchi walielewe hilo, walipe kodi, tukusanye, tutoe huduma, serikali iweze kutoa huduma. Bila kodi serikali haitaweza kutoa huduma. Kwa hiyo wale wasimamizi wa kodi, na baada ya kufanya marekebisho yaliyopendekezwa hapa, mapendekezo yaliyotolewa, twende tukakusanye kodi tuweze kufanya maendeleo yetu ya ndani. Lakini pia huu ni msingi mzuri wa safari yetu ya Dira 2050. Tunajenga msingi imara ili tuweze kukusanya na tuweze kuitekeleza dira yetu kwa yale ambayo yanatuwajibikia sisi kama serikali kuyatekeleza. Waheshimiwa, kama mlivyosikia, mapendekezo yaliyotolewa na tume ni mengi, 284. Nataka niseme mbele yenu tumeyapokea. Tumeyapokea na utekelezaji wake utahitaji uchambuzi na maandalizi ya kina. Hapo kuna marekebisho ya sheria kadhaa, kuna marekebisho ya taasisi, kuna investment za awali, initial cost katika kutekeleza haya lazima iwepo. Kuna mambo yametajwa huku mbele ambayo lazima tuyafanyie kazi. Kama tulivyosema, marekebisho haya au mapendekezo haya yanatupeleka kwenye sera na sheria za kodi ambazo zitakuwa zinalinda uchumi wetu. Zisitumie fedha nyingi kusimamia kusanya kodi, lakini zisimamie ukusanyaji mwingi wa kodi. Lakini pia kuna gharama za awali ambazo tutaziingia. Tumesikia hapa kuna kazi ya kuweka makamera, kuweka maafisa maalum ambao wawekewe kamera wasije wakakusanya kidogo, wawe wanaonekana. Lakini kuna AI systems ambazo itabidi kuziinstall tuweze kuweka. Kuna masuala ya mawakala yametajwa hapa, masuala ya elimu kwa mlipa kodi, lakini elimu pia kwa wakusanya kodi. Hapa lazima elimu iende kwa wote wawili. Kwa hiyo gharama za awali za kutekeleza mapendekezo haya zitakuwepo.
Lakini gharama hizi zitakwenda kurudi kama tutatekeleza vyema mapendekezo tuliyoletewa. Kwa hiyo niwapongeze tena tume kwa haya ambayo mmetuletea. Lakini niseme kwamba tunahitaji uchambuzi wa kina na tutajipanga utekelezaji kwa maeneo matatu au vipindi vitatu vya muda mfupi sana, yale ambayo hayataki maneno mengi na mambo ambayo lazima yabadilike kwa haraka. Hayo yatakuwa muda mfupi, lakini muda wa kati na muda mrefu. Na tunaposema muda mrefu sio mpaka 2050, hapana. Mwenyekiti, kama ulivyosema, mimi napendelea kwamba ninapotoka niache hii kitu imekamilika na niwe nimejenga msingi imara wa utekelezaji wa dira yetu kule mbele tunakokwenda. Niwasihi wenzangu katika serikali, lakini pia wafanyabiashara, wajasiriamali, kama alivyosema mwenyekiti, kwenye mabadiliko yoyote kuna maudhi, kuna makero, mabadiliko yanauma. Kwa muda mrefu nimesema hapa, miaka 35 nyuma tulikuwa tunakwenda na mtindo wa kodi ambao tulikuwa nao. Sasa kama ni ulemavu, inabidi kwenda kukunjua huo mkono ambao umejikunja hivi, lazima kuna maumivu. Mkono unataka kunyooshwa, maumivu yatakuwepo. Niwaombe twende na mtindo wetu ule ule wa R4 wa kujadiliana, kuvumiliana, kuwasiliana, kustahamiliana, tujenge upya nchi yetu. Niwaombe sana, niwaombe sana. Wakati tunafanya marekebisho haya, mambo mengine yatasita, mambo mengine yatakuwa hayajafahamika vizuri, mambo mengine yatakuwa hivi, lakini tuendelee kujadiliana, tuendelee kueleweshana, tubadilike wote kwa pamoja, serikali, wafanya biashara, wajasiriamali, taasisi za kijamii, tubadilike, tuijenge upya nchi yetu. Niwaombe sana, twende na mfumo wetu ule ule wa R4 wakati tunatekeleza haya. Tukimaliza huko mbele tutasikia raha sana. Kila mtu atatizama tu kodi yake kwenye simu yake, na daiwa ngapi, unalipa kwa simu yako pengine hiyo hiyo, wala huna haja kwenda kumuona Yusufu Mwenda wala nani huko TRA, huna haja kwenda kumuona. Kwa hiyo wote kwa pamoja ni wajibu wetu huu. Ndugu zangu, kabla sijahitimisha hotuba hii, nirejee tena pongezi zangu kwa tume kwa kazi kubwa mlioifanya katika kutekeleza jukumu hili zito na muhimu kwa taifa letu. Niwaambie leo mmekabidhi ripoti, lakini nadhani bado tutakuwa na kazi na nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mmeona, nyinyi mmetoa mapendekezo. Taasisi zetu zitataka ufafanuzi kwa kina wa yale ambayo mmeyaona na mapendekezo, kwa bado tutaendelea kuwatumia. Tutakapowataka mje tufanye kazi pamoja, tunaomba mtupe ushirikiano wenu. Lakini kwa hatua hii niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Ripoti hii inabashiria wajibu wa pamoja katika kutekeleza mkakati wa uboreshaji wa mifumo ya kodi nchini. Hivyo basi, serikali itashirikisha sekta binafsi, taasisi za kijamii na wananchi katika hatua za utekelezaji wa mapendekezo haya. Na baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kuwa nimepokea ripoti ya Tume ya Rais ya maboresho ya kodi na mapendekezo yake, na serikali tunakwenda kuifanyia kazi kikamilifu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Bado tuongeze tena makofi mengi. Asante, naomba tukae. Nakushukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.